Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhid waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika baada ya kumsalia kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika Ramadhani ya tano na tukiwa tuendelea na ada yetu ya darasa letu hili la kila mwaka la baada ya swala ya alasiri, na tuendelea na maudhui yetu tulioichagua ya al-imanu bil ghaib, kuamini vitu ambavyo ni ghaib, vitu vile. Na tulianza kwa kuzungumza kwamba mtu aamini namna Mwenyezi Mungu alivyoanza kuumba. Jana tukaendelea katika kuumbwa mbingu na ardhi, majabali, wanyama na nyota katika mbingu, vimondo na vinginevyo. Tukaendelea katika Mwenyezi Mungu kuwaumba malaika, majini na binadamu. Hapa kwenye binadamu ndipo tulipokomea kwamba leo insha Allah tutaanzia hapa tuendelee mbele katika mfululizo wa darsa zetu za al-imanu bil ghaib. Ndugu zangu Waislamu, jana tulitanguliza tukasema, na leo twayafungua maneno yetu twasema, mwanadamu ndiyo kiumbe cha mwisho kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipomuumba baba yetu sote ambaye ni Nabii Adam alayhi salam, Nabii Adam alikuwa ndiyo kiumbe cha mwisho, viumbe vyote vilikuwa vishaumbwa. Imepokewa katika hadithi ambayo ni ya al-Imamu Muslim, hadithi ndefu kidogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khalaqa Allahu azza wa jalla at-turbata yawma as-sabt, Mwenyezi Mungu aliumba mchanga siku ya Jumamosi, na hadithi ni sahihi ya al-Imamu Muslim. Huu mchanga huu uliumbwa siku ya Jumamosi. Mtume asema wa khalaqa fiha aljibala yawma al-ahad, Mwenyezi Mungu akaumba katika hii ardhi majabali siku ya Jumapili. Wa khalaqa shajara yawma al-ithnain, Mwenyezi Mungu akaumba miti hapa ardhini siku ya Jumatatu. Kila kitu chaumbwa. Wa khalaqa al-makruhati yawma thulatha, Mwenyezi Mungu akaumba mambo mengine yasiyopendekezesha, mambo ya makuruhu makuruhu siku ya Jumanne. Hadithi yasema wa khalaqa an-nura yawma al-arbi'a, Mwenyezi Mungu akaumba nur, yani mwangaza, siku ya Jumatano. Wabatha fiha dawaba yauma alkhamis, Mwenyezi Mungu akaeneza katika hii ardhi kila sampuli ya mnyama na mdudu siku ya Alhamisi. Ikawa imeshaanza ratiba kuanzia Jumamosi imefika Alhamisi. Hadithi ya Mtume asema wa khalaqa Adama alayhi salam, Mwenyezi Mungu hapo ndio akamuumba Nabii Adam. Sasa juu yake rehma na amani, fi akhiri sa'atin min saati aljumua, katika saa ya mwisho katika saa za siku ya Ijumaa. Yani ile Ijumaa iko mwisho mwisho, yaenda kuisha, hapo ndipo aliumbwa Nabii Allahi Adam. Katika riwaya nyingine Mtume asema khuliqa Adamu ba'da al-asri, Nabii Allahi Adam aliumbwa baada ya alasiri. Nabii Allahi Adam aliumbwa siku ya Ijumaa baada ya alasiri. Riwaya nyingine si baada ya alasiri kama sasa, yani alasiri ndio bado ni mbichi mbichi. Riwaya nyingine ni kwamba aliumbwa ile saa ya mwisho ya kuumaliza wakati wa alasiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fima baina al-asri ila al-lail, kilichoko kuanzia alasiri kuelekea usiku ndio muda ambao Nabii Adam aliumbwa. Kwa hiyo Nabii Allahi Adam aliumbwa siku ya Ijumaa baada al-asri, mwisho wa alasiri, ndio Mwenyezi Mungu alimuumba Nabii Allahi Adam alayhi salatu wassalam. Tunapokuwa tumejua Nabii Allahi Adam aliumbwa siku gani, wakati gani, inatupasa tuliamini jambo hilo. Ndio maana ya al-imanu bil ghaib. Mimi na wewe hatukukuweko pale, lakini kwa sababu aliyetuelezea ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi ni sahihi zote tunazozisoma, basi maana yake ni Muislamu akiamini kitu kile wala asiwe na wasiwasi au tashwishi nacho. Ukiondoka upande huu wa Nabii Allahi Adam kuumbwa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atujulisha Nabii Allahi Adam alipoumbwa, Mwenyezi Mungu alimuacha bila kumvuvia roho katika muda anaojua yeye. Alikaa muda bado hajatiwa roho. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa vile vile na al-Imamu Muslim, Mtume asema lamma sawwara Allahu Adama, Mwenyezi Mungu alipomtia sura akamuumba maumbile yake sawa sawa, bado tu kuinuka awe mwanadamu, yani yuko kama vile mfano wa maiti. Mwenyezi Mungu alivyomuumba sawa sawa, tarakahu ma shaa Allahu an yatrukahu, Mwenyezi Mungu alimwacha muda ambao yeye ndio anaujua, alimwacha muda anaotaka yeye kumwacha. Nabii Allahi Adam alikaa hapo, akakaa muda usiojulikana ila na Mwenyezi Mungu. Si kwamba ile ile siku alofinyangwa, siku ile ile tayari alitiwa roho, la. Kuumbwa ilikuwa siku ya Ijumaa, kutiwa roho ilikuwa baada ya muda mrefu ambayo hakuna anayeujua ila nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na wakati huu Nabii Allahi Adam akiumbwa, Ibilisi tayari ni katika viumbe vinavyoishi mbinguni kama tulivyozungumza jana. Ibilisi alikuwa tayari ashachukuliwa, ashawekwa pamoja na malaika aishi nao. Kwa hiyo ule muda ambao Nabii Allahi Adam amelala hajatiwa roho, Ibilisi alikuwa akimuona. Bali hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema fajaala iblisu yatufu bihi, au katika riwaya nyingine fajaala iblisu yutifu bihi, Ibilisi akawa huenda na kumzunguka Nabii Adam, yuamuingia ndani ya mwili, akitoka yuazunguka, mwangalia. Hadithi yasema yandhuru ma huwa, Yuwatizama akijiuliza ni nini hii? Sio man huwa, nani huyu? Yuwamtizama akijiuliza hii ni nini? Basi leo atakuja, atamwingia, atamzunguka, atatoka. Kesho atakuja, atampitia huku. Siku nyingine akawa yuamjua mwanadamu, yani yuamjua baba yetu Adam in and out, kama tunavyosema, nje na ndani. Amemzunguka muda mrefu. Hadithi ya Mtume asema falamma raahu ajwafa, alipomuona Adam ana mvungu, yani ana sehemu utaingia ufike ndani, ana sehemu ambao utapita uingie uone ndani, uone ule mvungu wake. Arafa annahu khuliqa khalqan la yatamalak, alijua kwamba huyu ameumbwa umbile ambalo yuwaweza kushawishika, hawezi kujimiliki. Na ndio maana tukija mbele tutaonyesha alikuwa na imani kwamba akienda kumshawishi Hawa atashawishika, kwa sababu ile picha tayari alikuwa ashaipata yeye kwa kule kumzunguka Nabii Allah Adam katika ule muda ambao Mwenyezi Mungu amemwacha bila kumtia roho, muda ambao haujulikaniwi ni muda gani, anaojua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamzunguka akamuona ana mvungu, yani ana ndani, akajua kwamba huyu yuashawishika na ni kiumbe ambacho kujimiliki chenyewe hakiwezi. Na ndio maana katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami, shaitani humpitia mwanadamu kwenye mwili wake kama namna damu inavyopita, namna damu inavyokwenda kwenye mapito yake ikazunguka, ndivyo sheitani alivyo na uwezo wa kupita kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo anao uwezo wa kumshawishi, anao uwezo wa kumwingia na akamtia fikra ambazo sizo, anao uwezo huo. Na hapa ndio ikawa mtu ni dharura ajikinge na sheitani, na zikatolewa njia za kujikinga na sheitani. Piga a'udhu billah, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, mwambie Mwenyezi Mungu nilinde na huyu. Ndio maana a'udhu billah. Mimi ni kiumbe dhaifu, lakini wewe ndio mwenyewe, nilinde naye. Ni kama mfano wa yule mtu aliyemuuliza mwenzake, ukipita kwenye shamba la watu kukawa kuna mbwa, yule mbwa akawa yuwa kufukuza ataka kuume, utafanyaje? Yule akamwambia nitamfukuza, kimshikia jiwe nikimrushia yule mbwa atafanya nini? Atakimbia. Yule bwana akamwambia, je, akirudi tena? Mwambia nitamsukuma tena na jiwe. Je, akirudi tena? Mimi nitachukua jiwe nitampiga. Akamwambia mwisho utachoka, itafika mahali itakuwa sasa huna tena zile nguvu za kurusha kama ile mara kwanza, mbwa hakomi. Nifanyeje? Akamwambia katika hali kama hiyo, mwite yule mwenye shamba, mwambie njoo nipitishe. Yeye akikwambia twende, alafu yatembea na wewe hatua kwa hatua, yule mbwa atakuja kweli? Hawezi kuja. Atakaa kando, ajua huyu yuko na mwenyewe, anayeniweza mimi yuko pale, yule mbwa hawezi kusongea. Mfano huo huo ndio mfano wa Iblis. Iblis, ikiwa wewe utasema nitasoma Qur'an, ukimaliza ama hutomaliza, atarudi. Nitafanya hivi, si utamaliza, atarudi. La kufanya, shikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hawezi kurudi, kwa sababu uko na mwenyewe, uko na anayemiliki yeye, hauna wasiwasi wote. Kwa ajili hiyo yule Ibilisi amepewa uwezo wa kumzunguka mwanadamu, akatakiwa ajilinde. Piga a'udhu billahi, keti na udhu mara kwa mara, ukilala funga mlango, shetani hafungui mlango uliofungwa. Na hizo zote ni hadithi za Mtume. Almuhimu, Muislamu awe yuko katika hali ya kujilinda na yeye ili awe huru katika kufanya ibada. Ukienda miayo, ziba mdomo, kwa sababu Mtume asema fa inna shaitana yadkhulu ma'a tathaubi, pale unapokwenda miayo shetani hupatiliza huo miayo akaingia. Weka mdomo, mkono kwenye mdomo. Na ndio maana ile hadithi, Mwenyezi Mungu hapendi mtu kwenda miayo. Mwenyezi Mungu hapenda mtu akichemua. Yuhibbu al-utasa wa yakrahu at-tathauba. Mtu akienda miayo tena ajiachilie kabisa, afungue domo lote. Hichi kitendo wa Mwenyezi Mungu yakichukia, aweke mdomo wake, aweke mkono wake kwenye mdomo. Na mambo kadha wa kadha ambayo tumefundishwa mtu kujilinda na nani? Na shaitani ama na ibilisi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha hapa kwamba Mwenyezi Mungu alimuweka Nabii Allahi Adam katika muda ambao yeye ndo anaojua, akawa yamzunguka akijiuliza hii ni nini. Alipopata nafasi ya kuingia akaona ndani, akaona mvungu, akajua kwamba hichi kiumbe mimi naweza kukipoteza. Na haya mambo hatukuwa kama tunavyosema, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyofanya nini, aliyotueleza. Ni lazima tuamini. Hii ndio maana ya al-imanu bil ghaib. Hivi ndivyo ilivyokuwa, ni hivi hivi. Ondoka kwenye hadithi hii, nenda katika hadithi ya al-Imamu Abu Dawud aliyoipokea pamoja na wengineo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, wa inna Allaha khalaqa Adama min qablatin qabalaha min jami'il ardh. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalo alimuumba Adam kutokana na teko aliloliteka ardhi zote. Kila ardhi Mwenyezi Mungu aliteka teko katika ardhi hiyo ili amuumbie nao Nabii Allah Adam. Kwa hiyo ardhi ambayo ni nyekundu Mwenyezi Mungu ilitekwa, ardhi ambayo kwamba si nyekundu ilitekwa, ardhi ambazo ni nyeusi, ardhi ngumu, kila sampuli ya ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha kukatekwa ili aumbwe Nabii Allah Adam. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hii mwisho alimaliza akisema, fajaa banu adama ala qadri al-ardhi, watoto wa Adam wakaja duniani ambao ni sisi kulingana na ardhi walizotoka ule udongo. Mtume asema jaa minhumul ahmar, katika wao kuna wekundu, watu ambao ni wekundu kabisa, ukimwangalia kabisa umeona huu mwekundu. Wal abyad, na kuna wengine ni weupe. Na hapo kuna tofauti, kuna watu ambao ni wekundu na kuna watu ambao ni weupe. Mtume asema wal aswad, kuna watu ambao ni weusi ambao ni sisi. Wa baina dhalik, kuna wengine waelewi, tukawabandika tukawaita maji ya kunde ama kama ni vipi, manake hayuko huku hayuko huku. Mtume asema wasahal, na wengine wakaja wanadamu ili hali ni watu laini tabia zao. Walhazn, na kuna wengine wakaja wagumu, hata umwambie nini huwa hakubali wala harudi nyuma, akishikilia jambo huwa ni hilo hilo, ni kulingana na ile ardhi ambayo mtu ametoka. Mtume asema walkhabithu wattayyib, na kuna wengine wakaja ni wazuri, kuna wengine wakaja ni wabaya, ni wachafu. Kadri ya ile ardhi ambayo ilitekwa, watu wakaja kwa zile tabia za ile ardhi. Ikiwa ardhi ina mipasuko mipasuko, ardhi ngumu, ilipotekwa ardhi hiyo ikachanganywa na zingine ili aumbwe Nabii Adam, wale ambao walibahatika kutokana na ardhi hiyo watakuwa na tabia za ile ardhi waliotoka. Na ndio ukaona kuna watu ni wazuri, ni zile ardhi. Kuna watu ni waovu, ni zile ardhi. Kuna watu weupe namna hiyo, watu ambao ni laini, wagumu, Ni kulingana na ardhi ambayo mtu ametoka, kwa sababu Nabii Adam ardhi haikutekwa mahali pamoja, ilitekwa katika kila sehemu, teko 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 teko, kisha ikachanganywa, ndio akaumbiwa nayo baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama haya anayoyazungumza waweza kuyatilia nguvu na aya Mwenyezi Mungu aliyosema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kupitia hiyo ardhi tumewaumba, Mwenyezi Mungu asema. Yani sisi tumeumbwa kwa ardhi, bimaana tulitoka katika sehemu sehemu za hii ardhi. Wa fiha nu'idukum, na ndani ya hiyo ardhi tutaregesha. Yani mtu atakufa atarudi humo humo. Mungu atupe husnul khatima inshallah. Na kadhalika Mwenyezi Mungu akasema wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kisha tutakuja kuwatoa tena mara nyingine. Yani tuliwatoa kwenye ardhi mukaja duniani, tutawaregesha ndani ya ardhi mmekufa, kisha tutawaregesha tena juu ya ardhi, ambapo hapo itakuwa sasa ni kiyama, watu kuhesabiwa, wengine watiwe peponi na wengine watiwe motoni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aendelea kueleza katika mkusanyiko wa ahadithi zake mbalimbali namna ya maumbile ya Adam yalivyokuwa. Hapa kuna nukta ambazo tumezipata mpaka sasa. Tumeipata siku na wakati alioumbwa Nabii Adam. Tumepata kwamba alipoumbwa hakutiwa roho hapo hapo, aliachwa. Tumepata kwa jumla kadhalika kwamba aliumbwa kwa ardhi iliyotekwa sehemu mbalimbali. Tuje kwenye roho. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema katika hadithi ama katika Qur'ani, surati Sajda, ukienda Mtume asema Qur'ani asema wanafakha fihi min ruhihi, Mwenyezi Mungu alivuvia kumvuvia Adam kutokamana na roho yake. Katika aya zingine za surati Sad Mwenyezi Mungu asema idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Mwenyezi Mungu asema mimi nitaumba mwanadamu nitakapomweka sawa sawa, awaambia malaika, nikimweka sawa sawa na nikamvuvia roho yangu, nataka mumsujudie. Katika hii nukta, roho yangu, hii nukta ni katika nukta ambazo zina utata. Kuna baadhi ya watu hupotea hapa wakifika, huitakidi ya kwamba Nabii Allahi Adam aliumbwa kwa roho ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema mirruhi, roho yangu. Kwa hiyo sehemu katika Mungu ilikuwa ndani ya Adam, kwa sababu ile sehemu ya roho ya Mungu si ndo alotiwa yeye. Kwa hiyo sehemu katika Mungu iko ndani mwake. Kwa hiyo yeye kuna kijisehemu ni cha Mungu, ambapo hii itikadi huitwa al-hululiya. Ukisoma aqida huitwa al-hululiya. Hii si itikadi yetu ya Kiislamu abadan, ni itikadi za watu wengine wasiokuwa Waislamu. Kuna watu itakidi kwamba Mwenyezi Mungu alimleta Nabii Allah Isa, alafu yeye akaingia ndani akageuka ni mmoja katika utatu, si ndio hivyo? Yaani yeye ni mmoja lakini ndani mwake ni vitu vitatu kwa wakati ule ule. Ni mtume huo huo, Mungu huo huo, mwana wa Mungu. Sasa mvipi wakipigana kule ndani, hao mmoja katika utatu, haya waanze kukorofishana, sitakuwa taib. Ni itikadi za makosa hizi, haiwezekani. Sisi itikadi yetu Waislamu twaipinga hii ya alhululia, kwamba Mwenyezi Mungu alishuka, yani aliteremsha kitu katika yeye akakitia katika kitu chingine. Kwa hiyo kile kitu kimebeba sehemu katika Mungu, hakuna. Sisi ni wanadamu ambao ni kando. Ukienda katika aya zingine za Qur'ani, surati Nisa, Mwenyezi Mungu asema Hivi huu mfano ulioko kwa Nabii Allah Adam uko kwa Nabii Allah Isa. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu la taghlu fi dinikum, enyi muloamini musipite mipaka katika dini yenu. Mwenyezi Mungu asema msipite mipaka. Wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, munapoongea kuhusu Mungu ongeeni ukweli, musiongee chengine ila ukweli. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema sema innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Almasih ambaye ni Isa ibn Maryam, huyu ni mtume wa Mungu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, na Nabii Isa ni kilma cha Allah alichokitupa kwa nana Maryam na ni ruhu kutoka kwa Mungu. Kule kwa Nabii Allah Adam imekuja nikamvivia roho yangu, na Nabii Allah Isa imekuja roho kutoka kwa Mungu. Je, ni kwamba na yeye amebeba kitu katika Mungu ambao kuna watu hapo sasa ndio hitakidi hivyo? La, sio namna hiyo. Itikadi hii ni batil, batil, batil. Sisi Waislamu tuitakidi vipi katika masala haya? Sisi katika masala haya huita hii ni idafatu tashrif. Hii huwa twaita nini? Idafatu tashrifin, ni kutegemeza kwa njia ya kutukuza. Hii misikiti katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema wa anna almasajida lillah. Hii misikiti ni ya nani? Mwenyezi Mungu. Ni kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndo mmiliki taitoli didi kila kitu? La, si kwamba msikiti ni milki yake, kwa hiyo yeye ndiyo masula, umeme hakuna, vipi Mungu? La, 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 la. Maana yake ni kwamba huu msikiti kusema wa Mungu, twautukuza msikiti huu, linakuwa ni jengo si kama majengo mengine, na ndio maana huu msikiti na mengineo umejengwa kwa bloki na simiti na maji, mchanga, kama namna nyumba ilivyojengwa. Lakini kwenye nyumba mtu aweza kwenda kukojoa akaukojolea ule ukuta, msikitini hawezi. Huu msikiti, huu ukuta wa msikiti umekuwa mtukufu pia nao. Kipi kiloupa utukufu? Jiwe kama kule, sio? Mchanga umetumika kama kule, maji kama kule, kulie kwa mawe namna hiyo kajengwa kama kule. Ilikuwaje kule mtu aweza kwenda kukojoa akakosa adabu, msikitini hawezi kusubutu? Kwa sababu huku yaitwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, imetegemezwa mahali ikatukuka. Idhafatu tashrif. Na hata wewe pia wapenda utegemezwe mahali utukuke tukuke. Mwanadamu upenda ategemezwe kwenye vitu vya utukufu tukufu. Penda ambaye mtoto wa wakubwa yule, na si mtoto wa wakubwa, lakini atasikia raha tu mwenyewe, ni hata siku hiyo akabadilisha mwendo kwa kule kuambua yeye ni mtoto wa wakubwa, akatembea kikubwa ili aonekane mkweli, yani ajiona ametukuka kwa kule kutegemezwa na wakubwa. Basi namna ni hii ndugu zangu, mifano ni mingi, lakini hatuko katika maudhui haya. Sisi hii twaita idhafatu tashrif. Mwenyezi Mungu aliposema nikamvivia roho yangu, maana yake nimemvivia roho katika jumla ya roho nilizoziumba. Si kwamba ile roho ni sehemu amepewa katika Mungu, la, ni kwamba katika jumla ya roho zilizoumbwa kulikuwa moja ya Adam, akachukuliwa akaviviwa roho hiyo, na mmiliki wa zile roho nani? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akazitegemeza kwake, akasema roho zangu. Lakini si kwamba ni sehemu katika yeye zile, la. Ni kama wewe unaposema gari langu, si kwamba ni sehemu katika wewe, ni kwamba wewe ndo mmiliki wa lile gari. Namna ni kama hiyo. Mwenyezi Mungu aliposema nimkamvivia roho yangu, na Nabii Allah Isa vile vile ni roho kutoka kwa Mungu, maana yake ni kwamba ni katika jumla ya roho ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba ndizo walizoviviwa nazo, kwa sababu ni zao. Mwenyezi Mungu Akamvivia Nabii Allahi Adam ruhu. Nabii Allahi Adam amekuwa kiumbe kamili. Ukienda katika baadhi ya aya za Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qal ma mana'aka an tasjuda idh amartuka qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika surati Al-A'raf baada ya Nabii Allahi Adam kuumbwa. Mwenyezi Mungu aelezea kwamba na nyinyi pia mliumbwa wakati huo, yani sisi pia hapo ndipo tulipoumbwa. Wanazuoni katika haya maneno mawili, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, tuliwaumba nyinyi na tukawatia sura nyinyi. Wanazuoni wamekuja na kauli kama tatu na zaidi. Wengine wasema khalaqnakum maana yake tumemuumba Adam. Mungu ametumia nyinyi, lakini makusudio ni kwamba tulikuumba wewe Adam, thumma sawwarnakum, lakini nyinyi kizazi chake tukawatia sura. Yani ikawa sisi tushaumba kila mtu na sura zake. Tumeumbwa wakati gani? Tumeumbwa na sura zetu. Mwenyezi Mungu akatutia katika uti wa mgongo wa Nabii Allahi Adam alayhi salam. Kauli nyingine wanasema walaqad khalaqnakum, maana yake tuliwaumba nyinyi, si Adam tena. Ile ya kwanza tumewaumba nyinyi, yani Adam, tukawatia sura, yani nyinyi katika uti wake wa mgongo. Hii kauli ya pili tumewaumba nyinyi, bimaana tuliwaumba katika uti wake wa mgongo. Thumma sawwarnakum, kisha tukawatia sura katika vizazi vya wanawake. Ikawa kila mtu kwenye kizazi cha mwanamke atakayemzaa ashatiwa sura yake mle ndani. Imebakia tu ile siku ifike yule mama aje duniani aolewe amzae, lakini ile sura ule mtoto alikuwa iko kwenye uzao tayari, ishatiwa pale, subiri wakati tu atoke duniani. Wengine wakaja na kauli wakasema walaqad khalaqnakum, tumewaumba nyinyi, yani tumewaumba katika uti wa mgongo wa wanaume. Yani mwanadamu ameumbwa kwenye uti wa mgongo wa mwanamume. Thumma sawwarnakum, tukawatia sura katika vizazi vya wanawake. Lakini tuzikusanye zote hizi kauli tatu kwa ufupi, ni kwamba Mwenyezi Mungu alituumba akatutia kwenye uti wa mgongo wa baba yetu, na kila mmoja katika sisi ikawa ashapangiwa atakayemzaa nani, wapi, lini, saa ngapi, na hayo mazazi yatakuwa namna gani. Hivyo vitu vimeandikwa zamani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad bi isnadin sahihin ila Ibn Abbas, isnad sahih, kwamba Ibn Abbas amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema akhadha Allahu al-mithaqa min dhahri Adama binamana, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kutoka kwenye uti wa mgongo wa Nabii Allah Adam hapo Naaman. Naaman ya kusudiwa Arafa, yani baada ya kuwa ashateremshwa duniani. Hapa tumekwenda mbele kidogo, hatujaifikia kadhi ya kurudi duniani, lakini twaisoma hii hadithi. Alipoteremshwa duniani, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwenye uti wake wa mgongo. Fa akhraja min sulbihi kulla dhurriyatin dharaaha, Mwenyezi Mungu akatoa katika uti wa mgongo wa Adam kila kizazi, kila kiumbe kilichoumbwa, tukatolewa sote. Mwenyezi Mungu alipotutoa, fanatharahum baina yadayhi, akatutawanya mbele ya Nabii Allah Adam. Nabii Allah Adam akaona kizazi chake chote wote. Alipotutawanya mbele yake, thumma kallamahum qubula, Mwenyezi Mungu akatuzungumzia na Nabii Allah Adam yuko hapo, akatuuliza alastu bi rabbikum, mimi sio Mola wenu? Atuuliza sisi na Nabii Allah Adam yuko hapo, mimi sio Mola wenu? Sote tukakubali tukasema bala.
Tumekubali wewe ndio Mola wetu. Na haya ya kukubali, nenda katika surati Al-A'raf aya 182, aya imetajwa kwa uzuri kwamba Mwenyezi Mungu alitutoa katika kizazi cha Adam akatushuhudisha, alastu birabbikum, jamaa mimi sio Mola wenu? Qalu bala. Qur'ani yasema sote tukasema kwani wewe ndio Mola wetu, hatuna Mola mwingine ila wewe. Mwenyezi Mungu asema qalu bala shahidna. Mwenyezi Mungu asema antaqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Msije mkasema siku ya kiyama mlikuwa hamjui, msije mkasema tulisahau, mkumbuke mimi ndio Mola wenu. Huu ulimwengu huu wakati ni wakati ulipita, ni jambo lilifanyika, na katika waliojibu mimi na wewe, lakini kwa sababu ni katika alamu dharra kama wanavyoita, ulimwengu ambao bado wewe hujakuja duniani uwe mukallaf, hautokwenda kuulizwa kuhusu ulimwengu huu. Lakini ni wakati ambao Qur'an imethibitisha tuliekwa, tukaulizwa, tukakubali. Kwa hiyo tulikuwa sote tushaumbwa na tushatiwa kwenye uti wa mgongo wa Nabii Allahi Adam alayhi salatu wassalam. Baadhi ya wanazuoni wasema jambo hili lilifanyika sio katika uwanja wa Arafa, wasema lilifanyika kabla ya kuumbwa Hawa. Yani baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba Adam akatutia kwenye uti wake wa mgongo, kisha ndio akatutoa akatuambia haya, tukakubali, na Hawa hajaumbwa, sisi tayari tushaumbwa. Lakini mkusanyiko wa haya yote ni kwamba Nabii Allahi Adam alipoumbwa na sisi tuliumbwa tukatiwa kwenye uti wake wa mgongo, tukawa tusubiri zile siku zetu za kuja duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza ile harakati nzima ya kumweka Nabii Allah Adam sawasawa, ikafuatia ile amri yake kubwa ambayo ndio hii tulioisoma. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni nani? Adam. Kama ilivyo katika surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu alivyoambia malaika, mimi nataka niumbe, wakatoa hoja zao, utaumba kiumbe kifanya ufisadi, kama tulivyoelezea jana, kwa kuwa walikuwa washaona majini wakifanya ufisadi. Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam alitaka kuwaonesha kwamba inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua mambo msoyajua. Kwa Mwenyezi Mungu Qur'ani yasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimfundisha Nabii Allah Adam majina yote bila kubakisha jina hata moja, kullaha, yote. Nabii Allah Adam ikawa yajua kindege, mto, bahari, samaki, mti, zote akafundishwa Nabii Allah Adam. Thumma aradahum ala malaika, watu wakawekwa pale, wakakusanywa, Adam, malaika na Iblisi huko, na vile vitu alivyofundishwa majina vikawekwa. Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, ambiuni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, niambieni hivi vitu nilivyoviweka mbele yenu vaitwaje? Malaika wakabakia hawavijui. Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, ambihum bi asma'ihim, waambie we umesoma. Na hapo ndio pana tofauti ya aliyesoma na ambaye hakusoma. Aliyesoma huwa ana usemi, ambaye hakusoma usemi hana. Aliyesoma huwa ndiyo mwenye kukifanya kitu kwa uhakika, ambaye hakusoma hawezi. Kusoma ni jambo kubwa sana kwa mwanadamu. Ndio jambo la kwanza aliloteremshiwa Mtume sallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma. Kusoma mtu ni dharura asome. Mtu asiposoma hubakia hamajul hamaj, hubakia ni mtu ambaye ni yani haeleweki, hubakia ni mtu lakini katika watu hahisabiwi kwa sababu ilmu hana. Nabii Allah Adam alipata usemi mbele ya malaika kwa sababu amesoma.
Mwenyezi Mungu alimwambia waelezee vyaitwaje. Akaanza kuwaelezea, falamma ambaahum biasmaihim, alipoanza kuelezea hii ni hivi, hii asabu, ni msomi amesoma. Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi si niliwaambia nyinyi malaika, mimi najua kuliko nyinyi. Alam aqul inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, alam aqul lakum, mimi si niliwaambia mimi najua mambo ambayo nyinyi hamwajui. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Malipo yake ya kuwa ana ilmu, msujudieni. Wote wakaamrishwa kumsujudia bila kugeuka huku na huku wala tashwishi. Wote malaika walimsujudia Nabii Allahi Adam alayhi salatu wassalam, wakamsujudia kama namna ambavyo mtu husujudu hivi sasa, ndivyo walivyosujudu. Na sijda haifai kusujudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, lakini katika mahali pawili kulisujudiwa viumbe. Nabii Allahi Adam ni kiumbe alisujudiwa, na Nabii Allahi Yusuf alayhi salatu wassalam ni kiumbe, lakini alifanya nini? Alisujudiwa na ndugu zake baada ile ndoto kukamilika na kutimia. Baada hapo hakuna kusujudiana, hakuna. Mtume asema, lau mimi ningelikuwa nafaa nimwamrishe mtu amsujudie mwenzake, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'a an tasjuda ala zawjiha. Lau kama mimi wa kuamrisha kiumbe amsujudie kiumbe, ningeliamrisha basi mke amsujudie mume. Kama kuna kiumbe ambacho chafaa kimsujudie mwenzake, ni mke amsujudie mumewe, kwa namna mume alivyo mtu muhimu kwa mke. Lakini hilo Mtume asema siamrishi, lau ningeamrisha. Kwa hiyo hajaamrisha. Kilobakia sijida ni kusujudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kusujudia kiumbe chingine. Anayesubutu kusujudia kisichokuwa Allah ataangamia na atakwenda kutia motoni. Yule Barsisa, kama ilivyotajwa katika tafsiri ya Ibn Kathir, kilichomwangamiza alikuwa ni kumsujudia Ibilisi, kumsujudia sheitani. Ukienda ukizisoma zile aya, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink. Katika baadhi ya tafsiri za zilizotajwa ni kwamba za Israiliyati ni kwamba kulikuwa na bwana akiitwa Barsisa aliyekuwa mfanya ibada kwelikweli, mwisho wa kuisha aliangukia kwenye kumsujudia Ibilisi. Mwenyezi Mungu asema fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha wa dhalika jazau dhalimin. Yeye na Ibilisi wote motoni, takwenda kuadhibiwa huko. Nini sababu? Amechukua kitu cha kufanywa Mwenyezi Mungu amemfanyia kiumbe. Ni makosa kumsujudia isipokuwa Allahu Subhanahu. Wale walipomsujudia Nabii Allahi Adam, Ibilisi hakusujudu. Hapo ndio pakaanza mambo mengine, alibakia amesimama. Mwenyezi Mungu akamuuliza kama Qur'ani inavyosema, ma manaka an tasjuda idh amartuk, kilichokuzuia kusujudu nkipi? Mimi mmekuamrisha, mimi mmekuamrisha usujudu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ana khairun minhu, mimi sikukataa, lakini mimi naona yeye ndo afaa kunisujudia mimi, sio mimi kumsujudia yeye, kwa sababu mimi najiona bora kuliko yeye. Iblisi ndo alianza kuja na vipimo vya ubora. Hapa ndio maasi ya kwanza na dhambi ya kwanza ilianza kutendeka. Dhambi ya kwanza iliyofanyika ni hii tutakayoitaja. Mimi naomba Mwenyezi Mungu, mimi sifai kumsujudia yeye, ndo afaa nisujudie mimi. Kwa nini? Mbona kwa sababu mimi nimepima nika nini kwanza ule wakati yani alipokuwa amewekwa akampita pita alikuwa akipima. Ambia Mwenyezi Mungu, khalaqtani min nar, mimi nimeona umeniumba na moto, kama tulivyoelezea jana, wameumbwa na moto. Wa khalaqtahu min tin, huyo mmeumba na udongo, yani mchanga. Na Jaribu kuulinganisha baina ya mchanga na udongo, basi utakwenda kupata kwamba kibora ni kipi? Yaani moto na udongo, moto. Hao hivyo vipimo vyake. Amepima akapima, kisha akaja na jibu, mimi ndo bora. Na hapa kabla ya kuyataja haya maasia, kuna jambo muhimu tukumbushane. Ibilisi aliokolewa katika walioangamizwa kwa sababu ya ibada zake. Jana tulielezea majini wote waliangamizwa ila yeye. Akaonekaniwa kwa namna alivyo na ibada nyingi, yuwastahiki kuwekwa akae na malaika. Ana ibada, hajawahi kufanya kosa. Hilo lieleweke. Hili ndio lilikuwa kosa lake la kwanza. Iblis maisha yote yamsujudia Mungu. Iblis maisha yote yafanya ibada, mpaka amekuwa na malaika. Haikutoshi wewe kwamba yafanya ibada? Lakini hili ndio lilikuwa kosa la kwanza. Gani? Kukataa amri ya Mungu moja, hajakataa nyingine. Hii ndio ilikuwa moja ya kwanza. Lakini kwa sababu kukataa amri ya Mwenyezi Mungu hakuangaliwi ya kwanza wala ya pili, kuangaliwa umekataa amri ya Mungu, adhabu ilimhusu. Huwezi wewe ukienda ukashikwa na polisi, mtu ana makosa, amekuwa ameshikwa vuta bangi, akamwambia leo ndio mwanzo, leo ndio mara kwanza. Na mtu mara kwanza aambiwe amekosea mpaka akosee mara ya pili, haiwezekani. Wewe ukishikwa wavuta, huwa hakuna chai ya kwanza wala ya ngapi, wewe utakwenda tu. Unapoasi maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hakuna kwamba oh, lakini mara kwanza hii nipatiwe chance ya pili. Khalas, umeasi, umeasi. Kama ni adhabu yaja itakupata. Ibilisi na uwema wake wote aliangamia kwa sababu ya maasi ya mamoja ya kukataa kumsujudia Adam. Tuelewe kwamba hajakataa kumsujudia Mwenyezi Mungu, amekataa kumsujudia nani? Adam. Sasa njoo sisi tutakataa kumsujudia Mungu yeye mwenyewe. Allah kumsujudia hatutaki. Sisi tunafaa kufanya nini? Iblisi alitolewa peponi kwa kukataa kumsujudia Adam, si Mungu. Anayekataa kumsujudia Mungu je, afanyweje? Lakini Mwenyezi Mungu yaturehemu kwa rehema zake. Mwenyezi Mungu yatusikitikie, yatupa riziki, yatuneemesha, pamoja na kwa kumsujudia yetu akataa. Iblisi alipokataa kumsujudia Nabii Allah Adam, Mwenyezi Mungu akamwambia kama namna ilivyo katika surati Al-A'rafi, akamwambia ihbit, qala fahbit minha, shuka kutoka katika ipepo, toka toka, fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Hii ndio dhambi, hauruhusiwi, haiwezekani ufanye kibri ndani ya pepo. Wewe fanya kibri ndani ya pepo, yeni uko kwangu kisha na ujeuri kwa juu? Hapana, shuka. Mwenyezi Mungu akamteremsha Ibilisi, akatolewa ulimwenguni, ardhini akaletwa, akatolewa mbinguni akaletwa ardhini. Mwenyezi Mungu akamwambia fakhruj minha innaka minas saghirin, toka nenda ardhini, we ni mdhalilifu, we hufai. Yani hana shukrani kwa ufupi. We umeokolewa katika watu walioangamizwa, katika grupu lililoangamizwa kuokolewa wewe, umewekwa kwenye pepo, umewekwa na malaika, wala utakacho, halafu na jeuri, toka. Akatolewa katika pepo ya Mwenyezi Mungu akashuka ardhini. Huko ikawa mambo yaendelea, lakini Iblisi yuko ardhini katika muda ambao kwamba aujuae ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akamuumba mama yetu Hawa. Hawa aliumbwa, hakumuona Ibilisi. Yeye akiumbwa tayari ashateremshwa wapi? Ardhini. Mwenyezi Mungu katika kuumbwa kwa mama yetu Hawa, Mwenyezi Mungu asema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Mwanzo wa surati Nisa aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu maneno haya haya ameyataja tena katika surati Al-A'raf Kwamba Mwenyezi Mungu asema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Mwenyezi Mungu amewaumba kutokamana na nafsi moja, akikusudiwa nani? Nabii Allah Adam. Kisha kupitia hiyo nafsi moja akatolewa mkewe Nabii Allah Adam, akamuona Hawa, akatambua huyu ni mke wangu, nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liyaskuna ilaiha, lengo apate utulivu kwa yule mkewe aloumbiwa. Katika hii kadhia ya kuumbwa na mama yetu Hawa kutoka kwa Adam, kuna akwal nyingi za wanazuoni. Kuna wanaosema ametolewa katika ubavu wa Nabii Allah Adam, na hiyo riwaya ya Ibn Abbas iko, ametolewa katika ubavu ule wa mwisho ule mdogo, Nabii Allah Adam alikuwa amelala. Kuna zinazosema ameumbwa maumbile kando, kama vile Adam alivyoumbwa kando, yani Hawa naye kulifinyangwa udongo wake vile vile akatiwa roho, hakutokana na Nabii Allah Adam alayhi salam. Hii ni kauli ya al-Imam Sha'rawi. Kuna wanaosema kwamba Hawa na Sayyidatuna Hawa radhiallahu anha aliumbwa kutokamana na baadhi ya baba yetu Adam, kwa sababu kumetumika neno min pale, wa khalaqa min, wa na min litabiidhi, sio kama tunavyosema min yadullu ala tabiidhi, kwamba kukitumika mahali neno la min huwa ni baadhi ya kile kitu kimetumika. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema wa khalaqa minha, ni kwamba baadhi ya Nabii Adam akaitumia kumuumbia mama Hawa. Kwa hiyo wanaosema ameumbwa na mbavu, wanaosema yalikuwa maumbile kando, wanaosema baadhi ya Nabii Adam aliumbiwa nayo Hawa, zote hizi ni akwali ziko, ila iliyotangaa katika masikizi ya wengi aliumbwa kupitia ubavu wa Nabii Allah Adam alayhi salam. Lakini na hizi zingine ziko na ni riwaya ambazo kwamba zimethubutu, zimetajwa na wanazuoni wakubwa. Lakini jumla ni kwamba Mwenyezi Mungu akamuumba mama yetu Hawa. Baada ya kumuumba, kama inavyotufundisha Qur'ani, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, tukamwambia Adam, wewe na mkeo kaeni peponi. Kwa hiyo maisha yao yakawa ni janna, ndani ya pepo. Wakula minha raghadan haithu shituma, Mwenyezi Mungu akamwambia kuleni kwa ukunjufu mutakavyo, yani ishini mule, hakuna tatizo, ila tu wala taqraba hadhihi shajara, huu mti mmoja musiukurubie, huu wacheni. Mmepewa vitu 999, ukaambiwa hichi kimoja hichi cha kutimiza 1000 hichi kiache. Hivi 999 hazikutoshi? Bila shaka za kutosha. Ile moja iache, kuna shida gani kwani mpaka ile moja uisongelee? Achana nayo. Mwenyezi Mungu akamwambia huu mti msiusongelee, fatakuna minadh-dhalimin, mkiusongelea mtakuwa madhulumu, msiusongelee. Katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia mababa yetu Adam na mama yetu Hawa, akamwambia inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, wewe Adam na mkeo ndani ya pepo hamuwezi kushikwa na njaa wala hamutowahi kuwa uchi. Kutaja mambo mawili, njaa na uchi, na zimefuatanishwa kwa sababu njaa ni unyonge wa ndani, ni udhalilifu ulioko ndani. Ukiwa na njaa wewe unakuwa mdhalilifu kwa ndani, na ukiwa uchi unakuwa mnyonge kwa nje. Uchi ni udhalilifu wa nje. Kwa hiyo mtu anapokuwa ndani ana njaa huwa ni mnyonge, na anapokuwa nje yuko uchi huwa ni mnyonge. Wakajulishwa kwamba unyonge wote nyinyi hamutoupata ndani, njaa hamutopata, nje hamutopatwa na kuwa uchi. Kwa hamuna jinsi ya kupatwa na unyonge. Mwenyezi Mungu akamalizia akamwambia wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha, ndani ya pepo hamutoshikwa na kiu wala hamutopigwa na jua.
Yani rara rara kama tunavyosema raha, hakuna njaa, hakuna kiu, kuna kupigwa na jua, hakuna kuwa uchi, hakuna kitu chochote. Nyinyi kuleni kwa ukunjufu mnavyotaka, basi tu huu mti mmoja msiusongelee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkanya baba yetu Adam na mama yetu Hawa kuwa wasiusongelee huo mti. Ni mti gani? Ukoje? Kwa nini? Haya ni maswali ambayo hayana msingi wowote. Almuhimu ni kwamba walikatazwa wasiusongelee ule mti, ni mtihani, na sisi tumeumbwa ili tupate kupewa mtihani. Huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, tupate kupewa mitihani, nani atakayekuja kufanya matendo ambayo ni mema. Ndugu zangu Waislamu, katika darsa yetu ya leo tumechukua mambo kadha wa kadha katika al-imanu bilghaib. Tumechukua kuanzia namna Nabii Allah Adam alivyoumbwa na yale ambayo tumeyazidisha zidisha, lakini mwisho wa kwisha tumekoma na Iblisi ameteremshwa duniani na ameni ametolewa peponi, na Nabii Allah Adam alayhi salam na Hawa wameachwa waishi ndani ya pepo wanavyotaka. Inshallah taala, kwa hapa leo tutaifunga darsa yetu, na haya tulioyazungumza yote ni katika jumla ya al-ghaib, na lazima tuyaamini, kwa sababu iliyokuja kutueleza haya ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ahadith za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa ajili hiyo, kesho tutaendelea kutoka hapo, tutajaribu kufafanua, tuanzie uadui wa shaitani na mwanadamu, kwa sababu uadui ulianzia hapo. Nabii Allahi Adam na mkewe waishi ndani ya pepo, lakini huku uadui ukaanza, kisha yakaendelea mengineo. Kwa haya tuliyozungumza, ikiwa kuna mahali tumekosea ni upungufu kutoka kwetu sisi wenyewe, na ikiwa tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atufungulie, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.